Yes, mtazamaji wa Biomedia, niko na habari za moto sana katika habari za udaku. Hivyo endelea kusubscribe, kushare, kulike, kucomment, lakini pia kuwa na mimi mpaka tamati wakati wa kuangazia story ambako tunaanza hivi. Ni Harmonize na mdai hela ya kodi ya nyumba milioni 60, kila akiniona ananikwepa, wadau wafunguka Kajala kumfilisi Harmonize. Karibu sana popote ambako unatazama Biomedia, ni kuhabarishe kwamba aliyekuwa baba mwenye nyumba wa Harmonize amedai kuwa bado anamdai msanii huyo kiasi cha shilingi milioni 60 ambazo zinatokana na malipo ya kodi pamoja na gharama za matengenezo ya uharibifu uliotokea wakati akiishi katika nyumba hiyo. Akizungumza na MyTV, mmiliki huyo amesema deni hilo limechukua muda mrefu bila kulipwa na hadi sasa hajui ni lini atalipwa fedha zake. Na ameeleza kuwa mara kadhaa wamekuwa wakikutana na Harmonize safarini, hasa kwenye ndege, lakini msanii huyo huonekana kuepuka mawasiliano ya moja kwa moja na baba mwenye nyumba. Aidha, amefafanua kuwa Harmonize alihama kwenye nyumba hiyo bila kutoa taarifa, huku akiacha deni hilo likiwa halijalipwa. Na hata hivyo, licha ya hali hiyo, amesema hajaamua kuchukua hatua za kisheria dhidi yake, akidai anampa muda kwa sababu anaamini bado ni kijana anayejitafuta na anaweza kulitatua suala hilo kwa njia ya maelewano. Katika nukuu anasema, Harmonize aliondoka kwenye nyumba yangu na kwenda kupanga nyumba nyingine bila taarifa, tena nikiwa namdai milioni 60, mpaka leo hajawahi kunilipa. Na mara nyingi tunakutana kwenye ndege wakiwa na Kajala, akiniona anainama, ila najitahidi kumfuata kumsalimia, anaitikia kinyonge. So ukweli nimeamua kumwacha, sijataka nimpeleke mbali kwa sababu najua ni kijana ambaye anajitafuta. Aliweza kunukuliwa mzee huyo ambaye ni baba mwenye nyumba ya Harmonize akizungumza. Lakini baada ya madai hayo ya mwenye nyumba kuwa anamdai Harmonize fedha takribani milioni 60 kwa ajili ya kodi, wadau wamefunguka na kudai kuwa Harmonize kila anapomrudisha Kajala kwenye maisha yake ni lazima aingie kwenye madeni. Na mara ya kwanza alikuwa anadaiwa na benki ya CRDB zaidi ya shilingi milioni 100. Sasa hivi anadaiwa kodi milioni 60. Kajala huwa anaenda kwa Harmonize kumfilisi bila mwenyewe kujua. Hizi ni kauli za mashabiki mtazamaji ambazo tumeweza kuziona kufuatia hili la Harmonize kudaiwa kodi na baba mwenye nyumba wake. Wakati huo huo anaonekana kuhama kwenye nyumba hiyo na kuacha deni hilo. Mtazamaji, dondosha comment yako kwenye comment section and then tutaweza kupita nayo. Hope umeweza kuenjoy pia kupitia taarifa hii ambayo tumeweza kukusogezea. Mpaka wakati mwingine, uwe na wakati mwema. Bye bye.